Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Mwaka huu kuitwa mwaka wa Hijria, ziliposhtadi adhai Quraish na vitimbi vyao kama alivyotueleza Sheikh Fadhil kwamba wanataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamkumbusha kwa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaktuluka au liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Hii ndio hijra, na ndio sababu ya kuitwa mwaka wa Kiarabu au mwaka wa Kiislamu amun hijri. Sababu yake ni kwamba palipatikana hijra, kuhama. Hijra imetokana na hajara, yahjuru hijratan ni kuhama. Ni mwaka ambao tarehe yake imeshukuliwa na tarehe aliyohamia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na ilikuwa ni mfungo 6, lakini Saidna Umar akapenda kuiweka mfungo 4. Kwa riwaya zingine ni mfungo 4, lakini riwaya nyingi ni mfungo 6. Alhijra ndani yake kulikuwa na mafunzo mingi sana, na ndio maana Saidna Umar akaiweka hijra tarehe ya Kiislamu kutokana na tarehe al-hijra. Hijra ndiyo izzul Islam, hijra ndiyo kupata nguvu da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kukandamizwa miaka 13 akiwa Makka, akijaribu kuitoa risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa haeleweki. Risala ya Bwana Mtume ilikuja kwa tadrijian. Mwanzo aliambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, akawa wanaambia kwa siri siri wale ndugu jamaa zake wa karibu karibu na wale waliokuwa wanasikia, akaongoza. Lakini kaja marhala akaambia fasda bima tu'mar. Hapa ndo pakaja pakawa na shida, pakaleta balaa, dhiki na uadui mkubwa, mpaka akawa anatafuta namna gani ya kwenda kuipeleka dawa. Akatoka kaenda Taif, akapigwa mawe, akaroweshwa damu ye mzima, mpaka malaika wakawa, Jibril akanamsikitikia, anamwambia tuwafanye nini hao watu waliokufanya haya. Amekwenda kupeleka dawa, akienda kule akaambia wazee, akaambia watoto, huyo mwendazimu mpigeni mawe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatafuta kutuletea sisi neema ya Uislamu na anataabika kufikisha ile risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akakutana na mambo ambayo hadi leo tunataka tuyaige. Kama tunasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kwamba amepitia wapi tumsome, ili na sisi tusichoke na tusione uzito namna itakavyokuwa. Kazi ya da'wa ina changamoto, kazi ya kusomesha ina changamoto, lakini changamoto hizi zile ziangalie dai wa kwanza Bwana Mtume Muhammad mpaka kuweza kufikisha kilma, mpaka kuweza kuifikisha risala, alipita wapi? Akarudi akawa na haha ndani pale, akafanyiwa mambo mingi sana, akatengwa mpaka ukoo wake Banu Hashim, wakaambiwa bwana sifanye nao biashara, wasioane, wawatenge. Wakaingia katika Shi'b Abi Talib, ikapelekea mpaka vipenzi vyake kuondoka, waliokuwa wanamnusuru Sayyidatina Khadija, ammi yake, babu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea na da'wa, akatuma kijopu chake kupelekwa Habasha kuja kutafuta mahali ambao atapata utulivu. Akaja kwa Najashi, na wanasema Uislamu umefika Afrika kabla hujafika Madina, umefika Ethiopia kabla hujafika Yathriba, miji mingine ya Waarabu. Wakarudi wakapata habari kwamba bwana huku tayari jamaa, wakapelekewa habari sizo, ile bi'tha ikarudi Makka. Wakakaa tena, Mtume akapeleka tena bi'tha ya pili kwenda kuangalia mahali ambapo alikuwa pana amani, akawa anatafuta wageni sasa, wenyeji akawa wameshindwa.
Akaona wenyeji watanifanya nishindwe kuendeleza hii. Wakaja kipote kutoka Yathriba, kutoka Taiba, watu 7 kuja kufanya haji. Haji ilikuwa kabla ya Uislamu. Wakaja, Mtume akawa anatafuta, anasubiria watu wanaokuja kuja kufanya haji nje ya mji wa Maka, ili angalie nani ataweza kuninusuru, kunipa kuweza kupeleka dawa yangu. Wakaja, akafikisha ujumbe, ufikisha pia. Basi insha Allah, ngoja turudi tuzungumze zetu. Alivyorudi Yathriba huku wakazungumza, wakaona kwamba bwana kwao wao rehma imeshuka, kwa sababu huku Madina kulikuwa na Mayahudi ambao walikuwa wanawatishia kabila za Kiarabu zile kwa pale za kabila za Al-Ausi na Al-Khazraji, walikuwa na magogoro yao, lakini na hawa Mayahudi wakamwambia mtume wa mwisho anatumilika, na vitabu vyetu vinasema kwamba ule wakati wa kutumilizwa umefika, na atatumilizwa katika miji hii. Katika dalili zake ni wanasema kwamba atatumilizwa katika miji ambayo kuna mitende mingi. Wakatoa zile dalili, wakaona kwamba wale ruhban na wanazuoni wa Kiyahudi wa wakati huo wanajua kwamba Bwana Mtume Muhammad atatumilizwa, lakini walikuwa na tamaa kwamba atatumilizwa kutokana na kabila yao, kwa sababu wao ndio walikuwa wasomi, ndio wenye kitabu, na mitume wengi wametumilizwa katika ukoo wao wa Banu Israili. Sasa wakawa wanawatishia wale Waarabu kwamba mutatutambua wakati mtume akitumilizwa wa mwisho tutawafanyia. Hawa wakaona ni fursa sasa. Walivyosikia ile Qur'ani ikawavutia, wakasema sio maneno ya kawaida. Walivyokuja kile kijapo cha kwanza, wakakaa na wenzi wao wakawaeleza. Mwaka wa pili wakaenda watu kama 38 kwenda kuja wale wakubwa vichwa kwenda kuhakikisha kile walichokisikia, wakamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakawa na mikataba na yeye kwamba watamnusuru na atakayekuja na yeye watamnusuru kwa mali. Mtume akawapa mwalimu au fil Islam Sayyidina Mus'ab bin Umair, akamwambia mchukueni huyu mwalimu, enda akawafundishe mambo ya dini, awaelimishe, nitakapokuja kuja mimi hijra, basi mutakuwa mumepata mafunzo. Sayyidina Mus'ab akaenda, mwalimu wa kwanza aliyotumwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapatanisha yale makabila ambayo yalikuwa na ugomvi na migogoro mingi na visasi visioisha. Na huku Mtume Muhammad akawa anajiandaa kutoka. Makureshi wakapata taarifa kwamba bwana, hao watu wanakimbia. Vikao hivyo ndio vikao naendelea kwamba huyu bwana anatoka. Sheikh Najdi naye kaja akasema atumkamati tena, atajipanga je tumalize sisi, na mkimzuia humu ndani hazuiliki, huyo ni kama mbegu, ukiotesha hiyo inatoa mti. Hii ya kuondoshwa tu. Yakapita yaliyopita. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa alivyoelekezwa na walivyopangilia, hakutoka tu bila mipangilio, alikuwa na nidhamu, na watu waliondoa walifanya hijra kwa kila mmoja kwa namna yake. Kuna waliofanya hijra ya sahali hakuonekana, kuna waliovurugwa, kuna walioteswa. Kama Sayyidina Suhaib Rumi alitaka kutoka, alikwenda pale Maka hana chochote, akafanya biashara, akachuma, akapata hela, akawa tajiri. Kipindi hata kutoka kuenda Madina, hata kutoka na mali yake, akamwambia bwana, utatoka vipi na mali umekuja kuyachuma kwetu? Mnatakaje nyinyi? Huwezi ukaja kwetu ukachukua hela alafu ukatoka nazo. Nyinyi mnataka nini? Tuachie mali yetu. Sayyidina Suhaib yao yote. Akatoka yeye muhajira Allah, nguvu yake yote, chumo lake lote, maisha yaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aliyotoka abe kwamba nifuata mimi anifuate. Kila mmoja kahajiri kwa namna zake, wakawa wanajua iko siku Muhammad atatoka, atakwenda kwa Sahabi zake habari wa wapi na kuna mapenzi gani, watapokewa vipi. Wakaingia Ghari Thawr, wakaingia katika Ghari Thawri kwa namna ambayo ya Makureishi watu wa kumfuata, miujiza mikubwa sana. Sayyidina Suraqa naye Makureishi walitoa tunahitaje riwadi, walitoa kusababisha kupatikana na kujulikana yuko wapi, wamkamate. Katoka Sayyidina Suraqa, waqtafa ithrahu Suraqatu fastahwathu fil ardi safinun jarda'u thumma nadahu ba'da ma simat al khasfa waqad yunjidu al ghariqa nida'u. Akaingia katika ghari Thaurin, wakajificha. Makureshi wakatana mtafuta Sayyidatina Asma kwa kazi yake aliyoifanya, akawa anakuja kuleta chakula, anawaletea usiku, asubuhi akapangwa kuna rai ghanami alikuwa anafuta zile nyao, alikuwa anatembea bwana Mtume. Palikuwa na nidhamu kubwa sana. Makureishi wakawa zile wakaona, yani dalili zikawapeleka paka katika ghari Thauri. Wakaenda kwenye ghari Thauri. Al-Imam al-Busiri anatufananishia akasema, dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabuta ala khairi al-bariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alim min al-utumi. Mwenyezi Mungu akamlinda Muhammad kupitia njiwa na ankabuti, buibui, sio? Wakatanda kwa akatanda eneza nyumba yake, aje akataga pale chini, akaweka wale walivyokuwa wale wafuatilia, sema ataingia vipi huyu njiwa alitaga saa ngapi? Na hii nyumba huyu ameiweka saa ngapi? Nyumba nzito inaonekana kama imetandwa ya miaka. Na Mwenyezi Mungu anasema inna awhana albuyuti la baitul ankabuti, ndio waliomlinda nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nyumba ambayo ni auhanil buyut, ukiweka kidole chochote unachokipitisha haina kinga hata kidogo. Yenyewe kazi yake kuvuta vile vijidudu vinaopita apate chakula, lakini ndiyo ilikuwa kinga. Al-Imam Busiri ambavyo vinazidi kuweka ngome ya Israeli wanaosema taifa linaojua kujilinda zaidi kuliko mataifa yoyote ambayo wanaoazirishwa sasa hivi. Lakini Bwana Mtume kalindwa na vitu vidogo. Walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu yeye ana vitu vyote vya ulimwenguni na mbinguni ni majeshi yake yeye. Akitaka kukufanyia jambo analifanya, inma amruhu idha arada shay'an yaqula kun fayakun. Mtume akatembea akaenda, wa marra ala ummi Ma'badin fa araha almu'jizata alqawiyya, kapita kwa Ummi Ma'bad wakati wana njaa, mambo mengi yalipita hapo. Akaingia akaona kijana maskini ya Sayyidina Abubakar, akamwambia tuingie pale tutafute, tunaweza tukapata chakula. Washachoka, siku ya pili wanatembea, wakaingia kwa Sayyidina, kwa Ummi Ma'bad, wakamuomba istidhafa, akamwambia sina chakula, sina chochote, lakini nina kijibuzi kile pia nacho hakina maziwa, hakiendi kulisha wala akichungi. Mtume akamwambia ni wapi kilete, akaleta, akamgusa katika unahitaje chuchu zake za, akajaza maziwa yule mbuzi. Fashariba fahalaba minha labana ma kafaha wakafahu maa kulli man ma sha, akateremsha maziwa ambayo yalimtosha Bwana Mtume na yaliyotosha na yeye, na akawapa Ummu Ma'bad maziwa ya kuweka nyumbani ya watoto na kuanza na kuendeleza nini hali ya pale nyumbani. Wakatoka wakaja Madina wakapokewa. Hakika tukio la hijra lina ibra na abra, na linastahili watu walielewe, na linastahili kufanyiwa ihtifali. Na ihtifali, shekhe langu amesema katika tungo zake za hijra, al-ibratu an-nafhatu al-badawiyya fi al-ibrati al-hijriyya, anasema wa idha ihtafala al-muslimuna bimi'raji ar-rasul wa lailati maulidihi bima lahuma min khususiyya, kama watu wanasherehekea siku ya Mi'raji, tunafanya sherehe tarehe 27 Rajab, sherehe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siku aliyopata safari ya kimaajabu, sio? Tunasherehekea Maulid kwa sababu amezaliwa kiumbe wa ajabu ambaye ni nuru na hidaya yetu sote, lakini zote tukizisherehekea, fa fi hijratihi izzul islam almatin, lakini katika hijra ndio Uislamu kuingia nguvu. Uislamu alikuwa hutoki kama sio hijra. Baada ya hijra Uislamu ndio umejipanga. Kwa hiyo ina mazaya makubwa. Wa idha ihtafala mi'raji rasuli wa lailati maulidihi bima lahuma min khususiyya fa fi hijratihi izzu al-islam al-matin wa awwalu nasrihi wa quwah. Ndio mwanzo ya nusra ya Uislamu ni kupatikana hijra, ni kutoka Makka kwenye mateso kwenda kwenye amani na kuweza kujipanga ili Uislamu uweze kufikia sisi leo kwa amani, kutokuwa na vita, kutokuwa na ugomvi. Ukaja kwetu kwa maneno, ukaja kwetu sisi kwa dawa, lakini wamepita katika hali ngumu. Wakati wa Waislamu, wakati wa khilafa ya Saidna Umar, wanatafuta tarehe waifanye vipi, wadawin tarehe gani ya Kiislamu, wakasema hakuna tarehe kama al-Hijra. Walisema maulidi ya Mtume Muhammad sallam. Nafikiri wao pia waliafikiana na shekhe langu, wakaona hijra ina mazaya makubwa zaidi. Hijra imehusu Uislamu kwa pande zote. Maulid inamhusu mkubwa wa daraja. Hijra tutamkumbuka yeye, lakini tutalisahau tukio la hijra. Kwa hiyo kaona tukumbuke, tuweke tarehe ya hijra ili watu wakumbuke yaliyopitika. Thamani ya hijra, uzito wa hijra, umuhimu wa hijra. Na ndio ona kwamba yeye alipo hajakaa vizuri, mambo hayaendi vizuri, hana mwanzo hana mwisho, usikae, fanya hijra, kwani hijra ndiyo sunna ya mitume, ndio sunna ya auliyai. Hijra ni sunna ya kila, tunaweza kusema wengi waliopata mafanikio hawapata kwao. Wengi waliopata mafanikio wametoka kwao wakaenda wakafanya sehemu nyingine. Nabii hathaminiwi kwao, si ndio? Wanaposemaje mfano utakapotoka na Imam Shafi anasema safir tajid awdan amman tufariquhu wansab inna ladhidha al'aishi fi an-nusubi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Siku zote maji yakirundikana sehemu yakikaa bila kutumika yanakosa, usio? Lakini maji yanayotembea, mto ambao unatembeza maji siku zote yanapita maji safi, hayachafuki yale maji, yanapita, kila yanayopita yanakuwa safi. Kwa hiyo ukiona na wewe pia hali yako si nzuri na eneo uliopo hali Halina tija na unaweza kwenda mahali pengine, jaribu toka. Wengi wamefaulu kutoka katika comfort zone. Ukiogopa kutoka katika zone ambayo ina usalama, ukawa unaogopa kwenda sehemu ambayo haina usalama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonesha mfano kwamba dawa ya miaka 13 imeshindikana, hakung'ang'ania kubaki pale pale. Mtume anatoka Makka, anamwambia ya Makka, innaka ta'lamina annaki min ahabbi albiladi ilayya walaula qaumuki akhrajuni ma kharajtu. Allahumma salli sallim alayhi. Anatoka huko hataki. Mtume Muhammad anatoka Maka Mtume, lakini hajapenda, hataki, lakini mazingira yamelazimisha aondoke ili aanze tena min jadid, aanze tena upya. Anaiambia Makka, ametoka nje, anamwambia Makka, unajua kwamba wewe ndiyo katika miji mizuri ambayo naupenda zaidi kuliko mji wote, na hakuna mji mzuri wa mtu kama ule mji aliocheza utotoni kwake. Pale uliposoma panabaki na kumbukumbu hata ukiwa mtu kiasi gani. Nenda tembea kwenye ulimwengu ambao tunauita ulimwengu mkubwa, lakini kumbukumbu yako itabaki katika sehemu uliocheza utotoni, uliosoma na marafiki uliosoma na wao, huwezi kuwasahau mpaka siku unakufa, wawe wazuri wawe wabaya. Kwa hiyo inshallah, hii kwa kifupi, tuko katika istiqbal ya mwaka mpya wa Kiislamu, na khatibu ametuambia tujitathmini kwamba mwaka uliopita tulifanya nini, mwaka uliopita tumefanya kheri gani, mwaka uliopita hatujafanya mambo ya kuleta ufisadi katika ardhi, mwaka uliopita tumechuma, tumefanya kheri, tumejiongezea katika thawabu zetu. Kama hatujafanya hivyo, basi tubadilike kama unavyobadilika mwaka unaoingia, tutie nia inshallah, tufanye toba na tujijadidishe, tuelekee katika kufanya mazuri, kwani umri haujulikani mtu utaondoka lini, na kila siku inayokwenda inakukaribisha siku ya ajali yako. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali. Sisi tunafurahi tunapokea mshahara mwezi huu unaisha tutapokea, lakini kinyume chake kila siku zikipita ajali yetu tulioandikiwa na Mwenyezi Mungu inakaribia. Kwa hiyo tufanyeni hima, tujitathmini kama mwaka uliopita kulikuwa na mambo sio mazuri tumeshindwa kuyaepuka, basi tutieni nia na tusherehekee mwaka wetu wa Kiislamu, tuonyeshe kwamba huu ni mwaka wetu na huu ni mwaka ambao kila Muislamu anatakiwa auelewe na ausherehekee na aufurahie na akumbuke waliotuletea dini yetu. Ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walikuwa na dauri kubwa sana, na ikielezwa mmoja mmoja ni habari ndefu, lakini nadhani hapa kuna hafalati za hijra, si ndio? Tuna hafalati za hijra, Allah Allah, tuzitafute na twende tukasherehekee, kwani ni moja katika sha'airillah. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tuhimizane twende tukasikilize kisa cha hijra, kwani hao ndio waliotuletea Uislamu sisi. Walitoa damu zao, walitoa muda wao, walitoa mali yao, walitoa kila kilichokuwa chao kwa ajili ya kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpa faraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio alionafikia Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.